Okay, karibu tena mpenzi mtazamaji wa BVP Online TV. Mbele yako hapa niko na mchambuzi anaitwa Mr. Ferguson, eh? Tuko tunachambua kuhusu dabi ya kesho Jumapili tarehe 16 mwezi wa 4. Atachambua vikosi vyote viwili vya Simba pamoja na Yanga vitakavyoingia uwanjani kwa ajili ya kuikabili na kumuonesha nani mpinzani. Bwana Ferguson, habari za saizi?
Salama, heri.
Heri kabisa ndugu yangu.
Kwema.
Kwema kabisa. Vipi kuhusu uchambuzi wako kuhusu kuelekea dabi ya kesho kati ya Simba na Yanga?
Nadhani kila engo itakuwa imesheheni kwa maana kwamba ni mechi nyingine kubwa sana.
Ndio.
Na kwa msimu huu ulivyo haionekani moja kwa moja kama tumepata dabi nyingi au tutapata zaidi ya hapa. Kuna uwezekano wa kupata dabi mbili mpaka kufikia mwisho wa msimu, ikiwemo ya Azam Sports Federation na hii ya ligi kuu ambayo huwa ni ya muhimu zaidi kwa maana huwa ratiba yake inaeleweka kabla ya ligi kuanza. Mechi itakuwa ngumu, inatarajiwa kwa kila engo, huku ikiwa na mizania ya aina tofauti tofauti, ikiwemo mzani wa sasa uliopo kwa mujibu wa fomu unasema Yanga ni timu bora na imekuwa ikishinda kila aina ya game ambayo wanapambana nao. Ni game chache ambazo Yanga wanatoka wamejilaumu, lakini Simba wametanabaisha kwamba wanaweza wakafanya kitu inapotokea game muhimu vile vile. Na kwa story ya dabi huwa hakuna idadi ya magoli wala kusema kwamba mechi inatabirika sana, jambo ambalo moja kwa moja linapelekea tuamini kwamba utakuwa ni mchezo mzuri.
Okay, tukizungumzia ukubwa wa Yanga walionao sasa hivi katika kikosi chao kilivyo bora kwa sasa hivi, vipi Simba wanaweza kuwaingia Yanga kwa kuwafunga mabao zaidi ya moja au mawili?
Nadhani kuhusu swala la matokeo, yani itategemea na zaidi nani kajiandaa ndani na nje ya kiwanja muda mwingine, lakini vile vile hamasa ya mashabiki, wachezaji na mbinu za walimu. Hasa hasa pakubwa ni mbinu za walimu, kwa sababu ukiangalia Simba walikuwa wamenyamazishwa pahala pakubwa sana na uwepo wa Fiston Mayele kwa misimu miwili iliyopita, na tendo la kuibuka kwa Yohan Baleke imeashiria kabisa kwamba Simba na wao wamepata jibu la kuwajibu wapinzani wao kwamba ukimweka Mayele itabidi umweke na Baleke pembeni yake, kwa na maana ni tit for tat, jino kwa jino, na uwezo hawatofautiani sana, japokuwa mmoja kaisha prove kwa muda mrefu kwamba anaweza akafanya vitu vikubwa, lakini Baleke ana hamu hiyo, anautafuta umaarufu huo angalau mpaka kufikia mwisho wa msimu. Simba waangalie wanaweza wakafanya nini naye baada ya hapa, lakini mpaka sasa ameonyesha namba ambazo zinaweza zikamkubalisha kuwa anatosha kuwa striker, top striker ndani ya timu ya Simba. Na ukiangalia mechi hizi wakati mwingine zinaamuliwa na ma strikers, na kuna wakati wachezaji na mashabiki wa Simba miaka 5-6 nyuma walikuwa na striker anaitwa Laudit Mavugo ambao wao wote walikuwa hawamkubali vya kutosha, lakini ilipokuwa zikitokea game kama za hivi, kuna game moja aliweza kuamua matokeo yao akiwa na Shiza Kichuya. Kwa hiyo inamaanisha kabisa kwamba nafasi ipo kwenye mechi hizi, ndipo ambapo mashujaa wanaweza wakaonekana kwa siku hiyo wamekuwa dhaifu sana, lakini kwenye mechi za aina hii vile vile wale ambao wanakuwaga dhaifu wanaweza wakaibuka kuwa bora sana kwa mujibu wa timu na performance za wachezaji, kwa maana ya ndani ya timu zenyewe kwenye vikosi, lakini vile vile ndani ya timu baina yao, kwa maana kwamba unaweza kukuta pengine Simba anaonekana hivi sasa ni dhaifu sana ukilinganisha na Yanga. Sio dhaifu kwa kiwango cha kushindwa kushinda, lakini kwa takwimu zinazoonyesha kwamba tangu miaka 3-4 iliyopita Simba hajashinda mchezo wa ligi dhidi ya Yanga, ni kitu ambacho kinafikirisha. Wamesha attempt mara kadhaa, lakini Yanga wamekuwa smart sana kwenye kurudishia majaribio ya Simba ambayo amekuwa akipelekea muda mwingi Simba kuondoka, wanajiuliza kwani wanakosea wapi. Hata michezo ya Azam Sports Federation imekuwa ni story ya zaidi ya kuhusu Yanga kwenye space ya miaka hii 3-4 kuhusu kumshinda Simba. Lakini kwenye morali ya mashabiki nadhani iko upande zaidi ya Simba kwa sababu ya hamasa walioipata baada ya kwenda robo finali. Unajua Simba walianza michuano hii hasa kuelekea kwenye hatua ya makundi pale, walianza vibaya kadri inavyowezekana kupoteza michezo miwili ya kwanza, kila mtu akawa anasema well, Simba inaelekea wapi, imeshuka kwa kiwango gani? Na mabadiliko ya benchi la ufundi umeshuhudia wakina Mgunda, umeshuhudia mameneja na mameneja wakipita, na matokeo yake wameweza kumpata Robertinho ambaye kimsingi amekuja kuprove kitu kuhusu Simba. Hajabadilisha sana the way watu wanavyofikiria Simba ilivyo, lakini nadhani ameongeza, amefungulia speed kwenye wachezaji wa Simba wa safu ya ushambuliaji, ikiwa na maana kwamba Simba saizi inashambulia kwa kasi zaidi, na ndio kitu ambacho alikuwa anakitaka. Ina maana ndani ya pasi 2-3 zenye precision ya ukweli, zenye uelekeo unaoeleweka, Simba wanaonekana kabisa wanalifikia lango la mpinzani kwa karibu. Wakati Yanga tangu walipoonana na Simba dabi iliyopita kuna mabadiliko mengi yametokea, ikiwemo kutokuwepo kwa Faisal ambao ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanampatia Chama wakati mgumu wa kucheza kutokana na nature ya maeneo anaocheza. Timu ya Timu yeah.
Okay, tuzungumzie hapo kwenye dabi. Ni kwamba swala la kuna katika dabi zote unakuwapo kuna giant na underdog.
Ndio.
Kwako vipi hili limekaaje kuhusu giant ni nani na underdog ni nani?
Kwa msimu huu sidhani kama yupo giant hasa, wote ni unproven, kwa maana kwamba Yanga wamedrop kidogo kiwango kutokana na uwezo wao kushinda saizi ni goli moja mbili zimeonekana nyingi, japo mchezo uliopita walishinda zaidi ya tatu. Hiyo inaonyesha kwamba wajaribu kujiassess wenyewe, lakini Simba na wao kwenye gemu hii wanaingia wakiwa wana wasiwasi wao kwamba Yanga amepindukia katika kuwaadhibu. Kwa hiyo hakuna midhania, nadhani raundi hii iko migumu zaidi kwa sababu Simba ana hamu ya kutafuta matokeo na Yanga ana hamu ya kuendeleza ubabe anaoonyesha. Japokuwa kwa suggestion ya table, kwa maana ukusanyaji wa matokeo ndani ya ligi na suggest kwamba Yanga ni bora zaidi na lani ambazo wamekuwa akipeleka, ni timu pekee ndani ya nchi ambayo inaweza ikapeleka mechi 10 bila kudraw wala kufungwa, inaweza ikashinda game zote, kitu ambacho kinazua hofu kwamba wengine pengine wanaweza kufanya. Lakini kuna dalili nyingine ambayo imeonekana, kuna baadhi ya sehemu Yanga alijikwaa, Simba hakujikwaa. Unaweza ukaona kwa mchezo dhidi ya Ihefu, Yanga aliweza kupoteza mechi yake ya kwanza baada ya muda mrefu, karibu mwaka na sehemu, lakini maajabu ni kuwa Simba ameweza kucheza na Ihefu mechi zote mbili na kamfunga mechi zote mbili, kitu ambacho tena wewe usema na mechi ya FA ni kama mechi tatu.
Okay, tukizungumzia kwenye kikosi cha Simba kwa mchezaji mmoja mmoja kwa experience alionayo katika dabi. Wewe unaona Simba wachezaji wako hasa wapi watakapofeli au wapi watakapoweza kuperform vizuri?
Nadhani sehemu ambayo Simba inaleta concern ni sehemu ya eneo la kiungo, hasa kati ya namba 6 na namba 8. Hiyo sehemu tangu alipoondoka Gelson Fraga na baadaye kushuka kiwango Tadeo Lwanga, kumekuwa na shida hasa kwenye kumaintain game kubwa. Simba akishindwa kumfunga Yanga msimu huu atakuwa hajachukua point 3 kutoka kwa Azam wala kwa Yanga ndani ya michezo minne aliocheza nao kwa mara ya kwanza, na hii inaweza ikapelekea kuwa ni msimu wa pili vile vile, kitu ambacho Simba kinamuumiza kichwa kwamba amekuwa tangu alipopoteza aina ya viungo hao amekuwa hawezi kupata matokeo ya kutosha kutoka kwenye game ambazo zina intensity ya aina yake, zina aina fulani ya ushindani usiokuwa wa kawaida, kitu ambacho kimekuwa kikipelekea muda mwingi kupoteza. Na nadhani kwa Mzamiru labda na Jonas Mkude unaweza ukasema watakuwa na kazi ya ziada. Ndio sehemu ambapo mechi inaweza ikaloss ama ukawin. Kama Simba wanatoka na mpira nyuma mpaka kufikia eneo la katikati alafu unashindwa kusupply vizuri, wanaweza wasipate zile opening, yani kwa maana kuwapatia wachezaji wa pembeni na wa katikati mipira mizuri ya kuelekea kwenye kufunga. Hali itakolazimisha mtu kama Chama labda ashuke chini kuchukua mipira ili ajaribu kuipeleka mbele, kitu ambacho kitafanya namba kwenye hafu ya adui kupungua, kwa maana ya wachezaji wengi wa Simba watakuwa chini tofauti na kuwa mbele ya lango. Lakini vile vile nadhani tunaingia kwenye scenario mbili. Yanga kwenye mchezo huu yeye atakuwa the best kwenye sehemu ya kiungo. Nadhani kiungo bado anamiliki kuwa ni kiungo bora. Simba atakuwa hatari kwenye eneo la pembeni, hapana shaka. Nadhani ni ndio timu yenye talent ya kutosha kwenye eneo la pembeni. Sako unaweza ukasema anaweza akaanza ama asianze, lakini vile vile unatarajia Chama, unatarajia Saido wanaweza wakafanya kitu kutokana na uwezo wao wa kucheza hizi mechi. Lakini sambamba na hilo ni kwamba kusema kwa eneo la pembeni, Yanga na wao wana watu wao ambao wanaweza wakabounce kutoka kudefend na kwenda kushambulia kwa haraka, kwa maana ya turnover. Hawa tunawazungumzia ni kina Jesus Ducapel Moloko pamoja na Tuisila Kisinda. Kama Simba ata engage watu wengi kwenda kushambulia, alafu irusha mipira ya haraka ya uhakika, na ndio mchezo ambao Yanga wanacheza, ni pass tatu fupi au tano, alafu inarushwa upande wa kulia au kushoto kwa ajili ya kuwafanya beki awe sambamba na mshambuliaji wao au winga wao, kitu ambacho kitafungua nafasi. Lakini una haja ya kufikiria vile vile kwamba kwenye mechi mbili tatu zilizopita mlinzi wa Simba nafasi ya pili kwa ubora muda wote, Joash Onyango amekuwa na tatizo la kitu kimoja, kupoteza concentration na maamuzi ya haraka. So unafikiria pace ya mtu kama Mayele, unafikiria kina Ducapel pamoja na Kisinda.
Okay, tuzungumzie hapa, tumalizie hapa upande wa coaching. Nabi tangia ingie Tanzania ana game 8, ameshinda 4 na amedraw 3 na amefungwa dabi moja. Hivi kwa kocha Robertinho unamshauri nini au kipi cha kuongeza ili kuweza kuifudhu dabi hii, ili aweze kushinda dabi hii yake ya kwanza katika nchi ya Tanzania?
Nadhani Story inabaki ile ile, yani uzuri wa dabi inashinda, yani dabi unaweza ukashinda kabla au baada, lakini kwa Nabi anaonekana huwa anazishinda kabla, kwa maana kwamba kwanza huwa anatoa heshima stahiki kwa mpinzani, akielewa quality ya mpinzani. Kuna baadhi ya dabi ameshinda akiwa katika hali ambayo ya sintofahamu zaidi, lakini vile vile sambamba na hii mechi ni kwamba kuna uwiano, ikiwa siku ya kesho Yanga anamshinda Simba, ina maana inaweza kabaki mechi moja ya kushinda kwa Yanga kuwa bingwa, lakini Simba akishinda inapunguza gap la kuwa point 5. Kwa Robertinho ni lazima ahakikishe anaifanyia covering ya kutosha timu yake na kutokuruhusu mabeki wa pembeni wasipande sana. Lakini kwa Nabi ni story kuhusu Yanga na ni story kuhusu kuhakikisha mchezo wa kesho wakishindwa kushinda wajaribu kutafuta draw, kwa sababu kwa wao point 8 na kumalizia kushinda mechi mbili au tatu wanaweza wakachukua ubingwa, kitu ambacho kinavutia zaidi. Lakini la msingi na la muhimu ni kwamba mipira mingine ambayo huwa inaamua matukio haya ni ikiwemo mpira wa kufa. Simba amefungwa faulo mbili katika miaka mitatu iliyopita dhidi ya Yanga. Unakumbuka Bernard Morrison, unakumbuka vile vile ya juzi hapa aliweza kufunga Aziz Ki. Ina dalili kwamba magolikipa wanatakiwa wajiandae vya kutosha na kuta, kwa sababu kuna baadhi ya faulo ni quality kweli, lakini kuna baadhi ya faulo vile vile magolikipa walikuwa na sehemu yao kuplay kwa ajili ya kudhibiti. Lakini sambamba na hilo, kitu pekee ambacho Simba wanaweza wakafanya cha kuwatisha Yanga, nadhani mlinda mlango wa Yanga ni mzuri sana kwa kuanzisha mipira. Saizi ya kimo inamchongea kidogo. Kama unaweza ukapiga cross vizuri, mipira inaweza ikaanguka vizuri. Na la msingi zaidi, Yanga haifi paka uwawe kabisa, kwa maana kwamba goli moja hata Simba akilipata hatakiwi kubweteka, kwa sababu imesha prove vya kutosha kwamba Yanga kuanzia kwenye ngao anaweza akafungwa goli moja akarudisha akashinda, au angalau aka maintain draw. So Simba ni story kuhusu kutumia nafasi, wakati Yanga ni story kufanya scoreline kuwa chini, kwa sababu wana vifaa hivyo vya kuingia na kushinda, na kwenye safu yao ya ulinzi hauwezi kukuta makosa mengi.
Okay, huyo ni bwana Ferguson wa Bongo tuliokuwa naye hapa katika BVP Online TV. Okay, tunamaliza naye hivyo. Kama ndugu mpenzi mtazamaji, tunaomba uweze kusubscribe channel yetu ya BVP Online TV ili kwa jina la BVP Online TV. Okay, asante na karibu tena.